Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, watu wameweza kumgusia Mange Kimambi. Watu wameweza kumgusia Mange Kimambi baada ya hiki ambacho Zuchu aliweza kukifanya siku ya jana, na watu wanasema kwamba Zuchu ni kama pia alitoa jibu kwa Mange Kimambi. Kwa sababu Mange Kimambi bwana ni moja kati ya watu ambao wanaamini kwamba Zuchu ni mtu ambaye anatumia nguvu kubwa sana kwake yeye kumpenda Diamond. Na kumtuliza Diamond na kuwekeza kwa Diamond. Lakini Diamond Platnumz haja hatumii nguvu, hajatulia wala hajawekeza kwa Zuchu kama ambavyo Zuchu yeye amewekeza kwa Diamond mapenzi. Unaona bwana, yeye Diamond Platnumz, Mange Kimambi anaamini kwamba yuko pale kumpiga matukio tu Zuchu, yuko pale kumtumia tu Zuchu, lakini mwanamke wa ndoto zake sio Zuchu. Ndo ambapo amini Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi akaanzaga kumuita mpaka Zuchu king'ang'a, kwamba bwana anapigwa matukio na Diamond Platnumz, lakini Diamond lakini Zuchu kumwacha Diamond imeshashindikana licha matukio yote ambayo Zuchu anakuwa anapigwa. So Mange Kimambi akaamua kumuita king'ang'a, yani ni mtu ambaye ni king'ang'anizi licha matukio, lakini bado tu yupo. Sasa siku ya jana Zuchu kupitia akaunti yake ya Snapchat kuposti video akiwa baharini huko, alafu zile video bwana Diamond Platnumz akawa kama ameona wivu na akawa amemwambia Zuchu kwamba unajiseksisha sana huko, anasema this is too much, unajiseksisha sana huko, too much. Na Zuchu akaja akasema nafuta baby. So watu ile kumuonea ile Diamond kumuonea wivu Zuchu, watu wakasema kwamba huku ndo yani ni kama Zuchu anataka kuthibitishia umma, kwa sababu kile kitu hichi kitu alishagawahi kukisema Zuchu kwamba yeye na Diamond wanang'ang'aniana wote, na sio kwamba eti yeye ndo anayemng'ang'ania Diamond, wanang'ang'aniana wote. Lakini watu wakasema hapana. Zuchu akasema huwezi kumng'ang'ania mtu ambaye hakung'ang'anii. Unaona bwana, utamng'ang'aniaje mtu ambaye hakung'ang'anii? Kwa hivyo wanang'ang'aniana wote. Sasa Zuchu kuposti hivi it means kwamba anaonesha umma kwamba kile ambacho anakisemaga kwamba wanang'ang'aniana wote ni ukweli. Ndio maana hata Zuchu anaonewa wivu na Diamond, akiposti nini Diamond anaona wivu, anaona wivu, anamwambia afute mara nini, unajisikia sana. Kwa hiyo ile kuonea wivu maana yake it means kwamba huwezi kumuonea mtu wivu ambaye humtaki, au sio? Huwezi kumchunga mtu ambaye humtaki, au sio? Huwezi yaani kumjali mtu ambaye humtaki, au sio? Kwa hivyo maana yake kile kitendo cha Zuchu kuposti hizi Diamond Platnumz akionyesha kwamba anamuonea wivu na nini, it means kwamba hata Diamond pia anamng'ang'ania Zuchu kama ambavyo Zuchu watu wanamuona anamng'ang'ania Diamond. Mambo ni mazito kweli kweli. Kama huyu hapa anasema kwamba kuna huyu shabiki hapa ambaye alikuja na kuandika kwamba mkiambiwa wanang'ang'aniana muwe mnaelewa. Mkiambiwa wanang'ang'aniana muwe mnaelewa. Yakasema kwamba wanajifanya wehu hawaelewi, lakini wataelewa tu. Naona bwana. So unaweza kuona hapo watu hapo wanasema kwamba ukiambiwa jamani hawa watu wanang'ang'aniana, muwe mnaelewa, na sio kujifanya viziwi. Huyu akaja akasema Chibu ana wivu na matiti yake. Huyu akasema kwamba we mzee, akasema kwamba eti matiti yake. Huyu akasema kwamba tupo nao mpaka 2:30. Huyu akasema kwamba kwa nini thaa? Huyu akasema kwamba lakini kwa sababu kwamba raha msikie tu, yani kuambiwa hivi ni raha. Huyu akasema kwamba nimekumbuka niliposoma hii comment. So watu hapo wanasema kwamba ukiambiwa hivyo na mpenzi wako it means kwamba anakujali, anakuthamini, anakulinda, yuko na wewe Bennett bega kwa bega na nini kwenye kila kitu ambacho unakifanya ni kama yupo na wewe, unajua zile. So huyu hapa anasema ni raha kweli kweli mwanamke ukimwambia hivyo, mwanamke akiambiwa hivyo na mwanaume wake. Yakasema kwamba Monde anajua kama mwili wa Zuchu wa hela lazima awe mkali. Akaweka emoji za kucheka. Yakasema pia kwamba nasemaje, ameandika hiki sijui ni Kifaransa, anasema resi Jaloxi Vonti Maigriri Diamond Platnumz aime Zuchu. Hapa sijui ni kabila gani hiki jamani. Yakasema pia kwamba mapenzi bwana, mimi sikuwahi kujua kama mwezi wa kwanza kuna mapenzi tena. Kwa hiyo imekuja kucheka. Mapenzi hayapo kwa nyie ambao msiokuwa na pesa, lakini kwa wale ambao wako na pesa zao.
Mapenzi yanaendelea. Kwa sababu kwamba ukiwa na hela hakuna Januari mzee. Of course. Huyu akasema kwamba mbona mnayakuza ndo kwanza Januari jamani. Akaweka emoji za kucheka. Huyu akasema kwamba wivu, wivu mama wivu. Kwa sababu kwamba mpaka nilimsahau kawa msupu kwamba bwana Zuchu, of course Zuchu kabadilika sana. Zuchu kawa mwanamke fulani hivi chombo ya kwenda. Mwanamke fulani hivi chombo ya kwenda. Naona bwana. Yeah, of course. Yani Zuchu sasa hivi yani chombo fulani hivi ambayo iko makini sana. Kiangalia tu inatamanisha na nini, imekaa mahala pake, kila kitu kiko safi. Unajua zile, kila kitu kiko safi. Huyu akaja akasema kwamba Simba bwana akiona kinyonyo cha Zuchu tu anasema kwamba like vinyanya kwamba Suju, anasema Simba bwana akiona vinyonyo vya Zuchu like vinyanya mshenzi vyake. Sijui maana gani huyu. Huyu akasema pia kwamba mpaka nilimsahau Zuchu kapendeza kweli kweli. Kwa sababu kwamba nishamaliza kusoma comments, ngoja nika comment sasa. Akasema pia kwamba analinda mali yake mzee. Kuzi kila mtu chake. Kila mtu kulinda mali yake. Kwa sababu kwamba basi kuna watu tayari washakasirika. Ila Dizu, yani Diamond na Zuchu wanajua kuwalaza mdomo wazi wa Mbeya. Yakasema kwamba kesho tulio single tuandamane, anasema kwamba tukajiue. Wale ambao wako single nitakiwa mkajiue jamani. Dunia hii sio ya kwenu tena. Hii dunia bwana ni ya mapenzi, ya mahaba. Watu bwana wametumwa kuja kupeana mahaba, kuja kupeana utamu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kuna watu wana makalio halafu hawapendwi. Anasema kupendwa ni bahati wanawake. Kuna watu wana makalio halafu hawapendwi. So kupendwa ni bahati wanawake.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.